Swali langu ni hivi, ndivyo matumizi yalivyo?
Sina nilivyosoma nilikuwa picha.
Sikulikuwa na karatasi ya maelekezo ya dawa?
Yes, ndio hiyo nilipiga picha.
Leta tu. Umeisoma vizuri karatasi?
Ndio.
Hapana bwana, mtu mzima si vizuri kuzungumza kitu ambacho imeandikwa hivi: saa 12 asubuhi maji lita 1,
Ndio.
saa 1 kamili Charmin tea,
Ndio.
sawa. Saa 2 kamili unatengeneza uji unaweka 4A9, saa 3 4A5. Sasa maelezo unaoniambia haendani na hiyo, ni vitu viwili tofauti. Ndio maana tumeandika kwa lugha zote, tumeandika kwa Kiingereza, tumeandika kwa Kiswahili, tumeandika kwa Kiarabu. Yes, Peter, unaona. Sasa kosa la kwanza ni hilo, kutokutumia dawa kwa kufuata utaratibu. Na maana ya kunywa maji saa 12 asubuhi ni kusaidia mwili kutoa sumu taka
Asubuhi. Ndio.
kwa njia ya haja ndogo, na maji yatabakia yanasaidia kuimarisha mfumo wa damu, kwa sababu maji katika mwili wa mwanadamu yana 64%. Ndio maana tukashauri mtu aanze kunywa maji, tukawa tuna lengo hilo. Alafu inapofika saa 1 kamili tukaweka Charmin tea ambayo ni chai inayotokana na viungo ambayo inafanya damu kuwa active baada ya kupunguza uchafu. Inapofika saa 2 kamili unaandaa uji, unachukua 4A9 unaweka kwenye uji.
Uji.
Hii ndio dawa, unakunywa saa 2 asubuhi. Maana yake unaimarisha sasa mfumo wa kinga. Saa 3 asubuhi unakunywa 4A5 ambayo kazi yake ni kwenda kuondoa wingu au kuondoa mzigo au kuondoa virus kwa lugha nyingine, ambao unaitumia saa 3 asubuhi, saa 9 alasiri na saa 3 usiku.
Masaa.
Sasa maelezo unayozungumza wewe, lakini si ndio umesema hapo au anaosema ni nani?
Ndio nilikuwa nafanya hivyo hivyo. Nilikuwa nafanya hivyo hivyo.
Kipimo gani umepimia? Sasa wewe umesema tofauti na hayo ambayo mimi nimekueleza. Na nimekuuliza zaidi ya mara 3.
Maana hata nikapiga picha ili nihesabu mara nyingi nisisahau.
Lakini wewe ndio umeshindwa kuniambia. Nimekuuliza zaidi ya mara 3, unatumiaje? Umesema kama ulivyosema. Kipimo gani umepima? Twende awamu ya pili. Hiyo ya kwanza matumizi ya kwa sahihi, twende awamu.
Ya kawaida tu.
Si ndio unionyeshe kipimo?
Hii sijapiga picha. Zile ndio moja, mbili, tatu.
Sasa mimi najua ni kipimo gani umepima.
Kununua duka la dawa nikapima nikasema basi.
Mara ngapi?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja ni siku ngapi?
30.
Dozi umetumia mwezi mmoja na siku ngapi?
Na wiki 2.
Kipimo chenyewe kupiga picha wakati umepima.